Mwanamuziki kutoka Konde Music Worldwide Anjella amefanikiwa kupata tuzo kutoka YouTube, na hii unaweza ukaiita plaque ama YouTube Play Button. Hizi ni tuzo ambazo YouTube huwa wanazitoa kwa watu wenye YouTube channels ama YouTube accounts baada tu ya kufikisha subscribers ama wafuatiliaji zaidi ya 100,000 na kuendelea. Kuna milioni huko na zaidi. Sasa Anjella yeye amefikisha subscribers mpaka sasa zaidi ya 142,000, na YouTube yake of course ilikuwepo muda mrefu, ila kuanza kufanya kazi kubwa kubwa official kama hizi ni baada tu ya kusainiwa na Konde Music Worldwide. Na tangu amekuwa signed ametoa kazi mbili. Kazi ya kwanza ni Kama ambayo alimshirikisha Harmonize, na video yake mpaka sasa ina zaidi ya views milioni 1.7 ikiwa na mwezi mmoja. Lakini ngoma yake ya pili ama kazi yake ya pili inaitwa Nobody, na video ina zaidi ya views milioni 3.3 ikiwa na wiki 3. So ni numbers ambazo yeye mwenyewe unaona kabisa anajivunia kwa sababu hana muda mrefu tangu atambulishwe, lakini pia ameweza kupata mapokezi makubwa sana kwa mashabiki wa muziki, na ndo hawa wamekuwa wakimbeba na kumpatia hii namba kubwa ya subscribers. Anao 142,000 mpaka sasa. Ameshare picha hizi kwenye akaunti yake ya Instagram zikiwa zinamuonyesha ameishika hiyo tuzo kutoka YouTube. Alafu akaandika, haikuwa rahisi toka nimeanza safari yangu ya muziki rasmi. Nimeuona upendo wenu wa dhati mashabiki zangu ambao mmejitolea muda wenu kufuatilia kazi zangu. Asanteni sana, upendo wenu umekuwa somo kubwa sana katika maisha yangu, na hili limethibitika baada ya kufikisha wafuatiliaji 100,000 kwenye YouTube account yangu Silver Button Award. Asanteni sana, endeleeni kusubscribe account ya YouTube, usisahau kuturn on notification. Hii ni post ambayo imepokea pongezi kutoka kwa memba mwenzake pia kutoka Konde Music Worldwide, Chidi amekuja kuandika Queen, lakini mashabiki pia wamekuja hapa kumpongeza na vitu kama hivyo, kwa sababu sio jambo dogo kwake yeye. Tangu tumemfahamu hana muda mrefu, lakini ameweza kupata namba hii ya subscribers. Ni kitu kingine kikubwa sana, kwa sababu inaonekana mashabiki zake ama fanbase yake nayo inazidi kukua. Ndio kwanza inaanza, lakini inaonyesha nyota njema kwa kuwa inakuwa kwa kasi sana, au sio? Unaelewa tena, Anjella ameprove kwa namna nyingi sana kwamba ana talent ya ukweli. Angalia live session yake ya mwisho ile ya Nobody ambayo ameifanya, ipo kwenye YouTube channel yake. Nadhani kuna kitu utakigundua kwamba kiukweli ana talent kubwa sana na pengine atakuja kufanya mengi makubwa kwa miaka ya hivi karibuni. Anyway, hongera sana kwake Anjella kuweza kupata tuzo hii kutoka YouTube. Una mtazamo gani? Niambie hapo kwenye sehemu ya comments, alafu subscribe kwa taarifa nyingi na habari mpya kila wakati.